Mimi naitwa Innocent Ibrahim, naishi Ngaramtoni Arusha. Niko wilaya ya Arumeru. Hapa tulipo tuko nyumbani kwangu kama mnavyoona. Ni nyumba ambayo tayari wanataka kuibomoa, imeshapigwa X na tumepewa notice ya siku 14 tuondoke katika eneo hili. Sababu ya msingi mpaka sasa hivi hatujajua kwamba kwa nini tunaondolewa kwenye nyumba zetu, kwa sababu haya maeneo tumenunua kihalali. Tumenunua kihalali, tuna mikataba ya kisheria na aliyetuuzia pia ni kiongozi mkubwa wa serikali ambaye yeye ndio alikuwa anafahamu mipaka yote ya kijiji kama kiongozi. Lakini yeye ndio alisimamia biashara zote na kutuuzia maeneo haya na tukanunua. Nimenunua kiwanja changu mwaka 2019 mwezi wa 10 2019, kwa hiyo nikaanza process za kujenga, nikaja kumaliza nyumba yangu 2022. Lakini baadaye tukaja tukaambiwa kwamba eneo aliyeuza ni sio mmiliki halali. Sasa tukashindwa kujua kwamba sio mmiliki halali kivipi na maeneo.
Kiongozi mwenyewe alikuwa ni nani?
Kiongozi mwenyewe ni mwenyekiti wa kijiji anayeitwa Lucas Meglenanga wa kijiji cha Saitabao wilaya ya Arumeru. Ndiye muuzaji na ndiye kiongozi aliyesimamia mikataba yote ya uuzaji. Kwa hiyo tukaja kupata taarifa kwamba nyumba zetu zinabomolewa. Tulishapewa notice. Sasa tukashindwa kujua kwamba kwa nini nyumba zetu zinabomolewa, na tulifanya biashara kihalali na tumelipa fedha tulizokubaliana kwamba hatuna madai yoyote na kiongozi aliyeuza maeneo hayo. Kwa hiyo tulimwamini kama kiongozi, ndio maana tukaamua kufanya biashara. Lakini sio hizi tu, nyumba zinazobomolewa ni zaidi ya nyumba tano. Nyumba tano, na ni yeye alisimamia biashara zote, lakini cha ajabu tunashindwa kujua kwamba sababu hasa ni nini ya kubomolewa nyumba zetu. Mpaka sasa hivi hatua tuliopo mpaka sasa hivi tulikuwa kesi ilikuwa mahakamani, lakini baada ya mahakamani nao wakatoa hukumu kwamba tumeshindwa kesi hii, lakini tumeshindwa, lakini muuzaji hajawahi kutajwa kwenye hii kesi. Toka kesi inaanza muuzaji hakuwahi kutajwa, kwa sababu muuzaji ni mmoja pia wa familia wanayodai eneo hili. Kwa hiyo hakuwahi kumtaja muuzaji kama ni sehemu ya kesi hii, kwa maana kwamba alisimama mimi mnunuzi na mlalamikaji. Kwa hiyo kesi hii ilipaswa iwe na pande tatu, lakini ilikuwa na pande mbili, kwamba muuzaji alikuwa ni mwenyekiti lakini hajawahi kutajwa kwenye hii kesi. Mwenye madai ni bibi mmoja anayeitwa Naishie Yohanes ambaye anaishi Makuyuni, lakini pia ana sehemu ya familia huku ambayo wakati tunanunua si maeneo haya watoto wa yule yule bibi ndio walikuwa wanalima shamba hili mwanzoni. Kwa hiyo tulivyonunua maeneo haya mwaka 2019, wale watoto walikuwa wanalima mashamba haya. Kwa hiyo tulivyofanya biashara ya manunuzi waliacha kulima. Kwa hiyo hata mahakamani waliojua kwamba kwa nini nyie mlikuwa wapi miaka yote. Watu wamenunua viwanja 2019, wengine 2016 na kuendelea mpaka wakajenga. Nyie mlikuwa wapi mpaka watu wakajenga na kuhamia ndani ya miaka yote hiyo? Kwa sababu kesi imeanza 2023 mwezi wa 10. Kwa hiyo tunaomba tu kilio hiki kwa Watanzania na viongozi wa juu watusaidie nyumba zetu zibomolewe. Mke wangu naye muona hapa ni mjamzito, muda wote atajifungua. Tuna watoto wadogo wanatutegemea, hatuna pa kwenda mheshimiwa. Kwa hiyo hatuna pa kwenda kabisa. Kwa hiyo wakituvunjia nyumba hizi kama unavyoona tumehangaika, tumedunduliza, tumejinyima mpaka kufikia hatua hii tuko ndani. Sio safari ndogo. Kwa hiyo tunaiomba kiukweli serikali kama inatusikia popote ilipo itusaidie swala hili kwa sababu linatuumiza. Hatulali mheshimiwa mpaka sasa hivi.
Kwa kweli hili swala kweli limetuumiza pakubwa sana, kwa sababu tumekuwa tuna changamoto hata kulala hata kukaa kwa amani hatuwezi. Tumekuwa tunaishi kama wakimbizi. Kwa hiyo kwa kweli tunaomba tu msaada jamani, tusaidie, kwa sababu hapa tuna watoto wadogo, yani hadi watoto wanalia, wanauliza mama, nyumba zikibomolewa tutaenda wapi? Unashindwa hata cha kuwajibu watoto. Inabidi unyamaze, uambie tu kwamba ibomolewe, uwatie moyo. Lakini kweli tunaumia, hata hapa kulala hatulali, kula hatuli, tunawaza hiyo siku ikifika tutaenda wapi, na hatuna mahali pengine pa kwenda. Kwa kweli nilikuwa tunaomba Rais wetu Mama Samia atusaidie hili jambo, kwa sababu tunanyanyasika sana. Tuko zaidi ya watu 5 tunatakiwa kubomolewa nyumba zetu. Tukiangalia wote tuna familia, hatujui pa kuwapeleka. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa rais wetu. Tunapitia magumu sana. Nyumba hii ukiangalia ni ya muda mrefu, sio ya leo. Tumepambana pakubwa sana. Lakini nashangaa tumeshamaliza ndo tunakuja kuambiwa tuondoke, ndo zinatakiwa zibomolewe. Hatujajua lengo hasa ni nini. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa mama yetu, rais wetu Samia atusaidie juu ya hili.
Kama mnavyoniona mimi hapa, yenyewe hali yangu ndio hiyo. Sijajua nitafikia wapi wala nitaishia wapi. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa kweli.